Ni Baraka Mpenja.
Mimi mwaka huu kama sijashika milioni 200 au milioni 300, hey baba, mimi nashika mjegeje, nasema nao Oysterbay za kichwa, Mnazi Mmoja za kichwa, Kariakoo za kichwa. Woyo woyo woyo.
Harmonize ameachia video ya nyimbo yake ya Mwaka Wangu. Utakuwa umeitizama? Kama hujaitizama, nenda ukaitizame kupitia YouTube channel yake ya Harmonize na utaenjoy. Kiukweli niko hapa kukwambia hii video kaishoot nani, na ni moja kati ya jambo ambalo pia limewashangaza watu wengi sana. Inawezekanaje Harmonize akaamini mkono wa huyu jamaa na kuamua kumpa hii video ya Mwaka Wangu, na ndio video yake ya kwanza kabisa mwaka 2022. So ni maswali mengi sana ambayo hata mimi nimekuwa nikijiuliza, inawezekanaje Harmonize akaamini mkono wa huyu director na kuamua kumwachia video yake na kuishoot, na ni moja kati ya video ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri sana. Sasa kupitia ukurasa wa Jabulanti, huyu Jabulanti bwana, kwenye bio yake pale ukisoma vizuri anafahamika kama Jabulanti Rambo, ni photographer and videographer, lakini yuko under Harmonize official film maker, videographer, photographer, professional and international. Anapatikana wapi? Dar es Salaam, Tanzania. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti, mimi mpaka nikafahamu kwamba hii video kaishoot yeye. Ameweza kuposti na kaposti kipande ambacho ni cha video hiyo ya Mwaka Wangu. Utaniambia hapo sehemu ya comment, kapatia hii video, kaua mkono umetisha humo ndani, kafanya vizuri sana, katulia sana humo ndani, kaua kinomanoma. Unaweza ukaniambia hapo sehemu ya comment kwamba aliyoyafanya Jabulanti ni maunyama. So kaposti hiyo video kipande, afu then akaandika hivi: nianze na kutoa shukurani zangu za dhati kwa bosi wangu, kaka yangu, ndugu yangu at Harmonize TZ kwa kuniamini na kunipa kibali cha kufanya kazi hii. Kwanza binafsi ni nyimbo ambayo nilikuwa naipenda since day one, inarekodiwa studio na nikatamani hata anipe ni shuti, lakini Mungu alisikia kilio changu. Akaweka emoji ya kushukuru, akasema Mwaka Wangu by Harmonize out now, directed by myself at Jabulanti, location manager ni Sam_location. Maswali yamekuwa ni mengi sana, na wakati naitizama hii video kuna mmoja akaniambia mbona kama ya underground. Mimi nikasema hapana bana, hii ni video ambayo iko professional kabisa, na Harmonize tunafahamu kwamba mambo anayoyafanya ni makubwa sana, kwa hiyo ni video ambayo iko worldwide kabisa. Kwa upande wangu mimi, nikiachana kwanza na maoni ya watu mbalimbali, mimi nimeipenda video, ni nzuri, inakidhi vigezo kabisa vya kuwa video bora kwa sasa ambayo ameweza kuifanya director Jabulanti ambaye ni videographer pia wa Harmonize. Kwa upande wangu mimi kiukweli video haina maajabu sana, lakini ni video nzuri ya kutizamika kutokana na jinsi ambavyo yeye Harmonize ameimba. Script inaendana na kile ambacho Harmonize amekiimba, lakini nilichokipenda, unajua kwenye uzuri kunakuwa kuna ubaya pia. Kwa hiyo huenda watu wametizama sana kwenye ubaya, lakini mimi nimeangalia upande wa uzuri. Nimependa kila kitu ambacho Harmonize amekiimba kimeonekana, umeelewa? Watu ambao anataka kuwapunguza mwaka huu imeonekana. Yaani amejaribu kutafuta kila detail na akaifanya imekuwa kweli. Kwa hiyo ni jambo kwanza la kumpongeza Jabulanti kwa kufanya kitu kizuri sana. Kuna video ambayo Harmonize aliwahi kuimba, ilikuwa ni ya kumsifia Magufuli I think. Pia Jabulanti alifanya. Kwa hiyo ni videographer ambaye anafanya vizuri sana sana, hatuwezi kuacha kumpongeza. Kiukweli anaonyesha kwamba unaweza ukafanya kazi zaidi ya moja. Lakini pia kitu ambacho kingine nilipenda ni kwamba hii video haina kwamba huyu ndio main, sijui huyu ndio video queen au sijui huyu ndio video king, umeelewa? Yani haina hiyo, yani ina watu mbalimbali. Sijui ni kutokana na nyimbo yenyewe Mwaka Wangu. Kwa hiyo Mwaka Wangu ni ya kila mtu na kila mtu anaweza akaenjoy. Nimependa sana ameweza kuenda kwenye sehemu ambazo zinaendana na kile ambacho amekiimba Harmonize. Watu wanaonekana wa hali duni, umeelewa, machinga, umejua zile watu wanaofanya biashara ndogo ndogo au za maji, wote wameonekana, yani details zimeonekana zote. Nimependa sana hiyo kitu. Tofauti na nyimbo za sasa hivi, director anaweza akawa anakata baadhi ya vitu anaachana navyo, alafu then inakuwa ni kama story tu, mtu anatizama nyimbo kama anasikiliza. Kwa hiyo ni nyimbo ambayo ukiwa unaitizama unajua kabisa unatizama nyimbo kwa sababu ni movie, kila kitu unakiona, kila kitu unachokisikia unakiona, umeelewa bana. Ni kitu ambacho kiukweli mimi napongeza sana hichi ambacho amekifanya Jabulani. Big up sana, umefanya kitu kizuri sana na endelea kufanya hiki ambacho unakifanya, boresha kwenye sehemu ambayo watu wanasema kwamba umekosea na vitu kama hivyo, unatakiwa uboreshe pia. Twende sasa kwenye mwimbaji mwenyewe Harmonize. Ameiposti video na ni video ambayo inafanya vizuri. Nimeona ndani ya saa moja ilikuwa na views zaidi ya 40,000 na kitu. Ni video ya kwenda kabisa. Lakini pia nimepokea comment wakati natengeneza hii story, nikaambiwa kwamba mbona kama watu wanaovua mashati ni kama video fulani ya msanii fulani. Nikasema so kesi ni idea tu, kwa sababu ni mwaka wangu, basi kila mtu anaweza akafanya kile ambacho anastahili kukifanya. Of course ni moja kati ya video ambayo imepoa sana, imetulia kwa mara nyingine tena. Namuona Harmonize anatumia kala za Kitanzania. Unajua ukiangalia nyimbo nyingi za Harmonize amekuwa akitumia ana kala zake, yani video inakuwa na rangi ambayo uelewi ni rangi gani, unajua zile. Ukiangalia unasema hii ni video ya Burna Boy, ya Wizkid au ya nani, lakini hii ya Mwaka Wangu ni video ambayo ni ya Kitanzania kabisa, ni ya Kitanzania, na Utanzania ni mwingi sana, Udaslamu, Umtwara ni mwingi sana. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kile ambacho ameweza kukifanya Jabulani kwenye hii hapa video. Nimependa pia mavazi, aliyemvalisha Harmonize mavazi ya Kinigeria, nimependa sana. Nimependa pia madansa jinsi ambavyo wameua humu ndani, wamecheza kiheshima sana pia, lakini wamevaa kiheshima sana. Yani kila kitu kipo kwenye line. Yani nilichopenda zaidi ni details. Kila kitu kinaonekana, kila nukta ambayo Harmonize anaimba inaonekana. Big, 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 big up sana kwa Jabulani. Nimependa sana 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 sana. Ongeza kila ambacho watu wanasema ni makosa, lakini pia umefanya kazi nzuri sana. Harmonize ameweza kuachia video yake hii ambayo kwa sasa ndio imekuwa inazungumzwa huko kwenye mtandao wa Instagram. Kila mmoja amekuwa akizungumza na kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake jinsi ambavyo anafikiri ni sahihi kuandika kile ambacho yeye anaweza akakiandika. Lakini alichokiimba Harmonize kimeonekana na alichoplani kukiachia kimetoka pia. Kwa hiyo ni jambo jema sana na ni jambo kubwa sana kwa msanii Harmonize kuanza mwaka wake kwa nyimbo yake ya Mwaka Wangu. Nikukumbushe usubscribe tu na uendelee kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo TZ, Bongo Touch.